Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends? Karibu sana katika channel yetu, na ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile habari ama zile update zote zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii. Unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, bali na kitu hicho ni kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kujinyakulia zile update zote zinazo trend African na worldwide. But upo na mimi mtangazaji wako Miss Kidzay, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari ama zile yale mambo ambayo yana trend katika mitandao yetu. Na leo bwana ni kuhusiana na ule mwanadada kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu anajulikana kwa jina la TanashaDonna. TanashaDonna bwana, tunajua kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye anatikisa sana ama amekuwa ni gumzo sana katika pande zile za Kenya kutokana na kazi yake ya muziki bwana. Tuliona safari yake ya muziki ilianzia pale alipoanza kutoa kigongo chake cha kwanza kinachojulikana kwa jina la Radio. Pia alikuja akatoa kigongo chake kingine kinachojulikana kwa jina la Noise. Pia akaja kutoa kigongo chake kingine cha tatu cha kinachojulikana kwa jina la V ambayo alimshirikisha Lavalava, lakini pia alitoa nyimbo yake nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Gele ambaye alikuwa featuring na yule baba ambaye anajulikana kama baba mtoto wake ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond. Lakini pia alitoa kigongo chake ambacho kinajulikana kwa jina la Sawa. Pia alikuja kutoa kigongo chake ambacho kilikuwa ni Bam Bam hapa Tanzania na pande zile za Kenya na pande nyingine zote za Afrika Mashariki. Lakini kigongo hicho bwana kinajulikana kwa jina la Laya ambaye alimshirikisha yule bwana ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Lakini kigongo hicho bwana kimekuwa ni gumzo sana katika pande zile za Kenya. Lakini kigongo hicho pia kimeweza kumletea TanashaDonna na Masauti. Jamani, kigongo hicho kimeweza kufanya vizuri sana. Ndani ya mwezi mmoja bwana waliweza kupata viewers milioni 1, milioni 2 plus bwana. Kigongo hicho bwana kimeweza kufanya vizuri sana na ndani ya mwezi mmoja waliweza kujipatia viewers milioni 2 plus huko YouTube. Jamani, mambo haya yamezidi kwa bambam sana kwa huyu mwanadada, lakini Diamond ameweza kumpongeza bwana kutokana na kazi kubwa aliyoifanya kwenye hiyo ngoma. Si kitu kidogo jamani, ndani ya mwezi mmoja kupata viewers milioni 2 plus sio kitu kidogo. Ameweza kufanya vitu vikubwa sana mwanadada Tanasha, na Diamond hakuweza kukaa kimya, ameweza kumpongeza bwana Tanasha kutokana na kazi kubwa hiyo aliyoifanya bwana. Kigoma hicho bwana, kila mtu alijua kama kigoma hicho kilikuwa vizuri na kiliweza kubamba sana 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 sana. Wewe mtazamaji wangu una maoni gani kutokana na kigoma hicho na Diamond kutoa ushauri wake ama kumpongeza Bi Tanasha? Hivyo basi kama tulivyoona hapo bwana, mwanadada Tanasha bwana, kutokana na nyimbo yake ile ambayo alifanya collab na yule kijana ama mwanamuziki anayejulikana kwa jina la bwana, mwanamuziki yule anajulikana kwa jina la Masauti, na mwanamuziki huyu bwana inajulikana kwamba nyimbo yao ambayo wameifanya ambayo inajulikana kwa jina la Laya imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye imeweza kupata viewer milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja. Na kama alivyosema Diamond ya kwamba TanashaDonna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kwa sababu ni mwanadada ambaye anaonekana ana bidii sana katika kazi yake. Hivyo Diamond hata akastaki kama alivyosema ama kama amesema ili mradi tu, lakini ukweli ni kwamba kweli TanashaDonna ana haki ya kupata viewer milioni 2 kama alivyosema Diamond, na kama alivyosema kwamba anamsupport sana, basi tuone kwamba ni kweli Diamond ataweza kumsupport na bado ataendelea kumsupport Tanasha kama alivyosema. Si maneno yangu, ni maneno yake Diamond jamani, kutokana na kazi hiyo. So Bi TanashaDonna bwana, kutokana na kazi yao hiyo ambayo ameenda kuifanya na yule Masauti mwanamuziki kutoka pande zile za Kenya bwana, kazi hiyo kama ilivyosemekana ya kwamba wameweza kupata 2 million viewers ndani ya mwezi mmoja. Yani ni kwamba mwanadada huyu amekuwa ni mwanadada ambaye anatikisa sana na hatimaye show zake pia zimeweza kumpatia pesa nyingi nyingi sana, na hatimaye mpaka katika Insta yake ama katika YouTube yake ameweza kupata 2 milioni viewers plus ndani ya mwezi mmoja. Hivi Alikiba kama alivyosema ya kwamba anaendelea kumsapoti na ana haki ya Bi Tanasha kupata 2 milioni na zaidi pia Kwa sababu mwanadada huyu anaonekana ni mchapakazi sana na ni mwanadada ambaye anajituma sana na anaipenda sana kazi yake, kama alivyosema Alikiba ya kwamba ni mtu ambaye anamsupport sana na anawishi Tanasha Donna aweze kuwa juu zaidi na zaidi. Hivyo basi tunaona mambo haya Tanasha anazidi kuyafanya ili aweze kuenda mbali sana na tasnia yake ya muziki. Pia mwanadada Zari hakuweza kukaa kimya kutokana na hizi habari alizoziona mwenyewe kwa macho yake kwa mwanadada huyu Tanasha, ambaye ni vitu vya kustaajabisha kidogo, kwa sababu si kazi ndogo jamani, ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani ndani ya mwezi mmoja kupata 2 viewers plus, yani milioni 2 viewer, yani si kitu kidogo kabisa. Kama alivyosema mwanadada Zari, hakuamini kama Zuchu kama Tanasha ataweza kupata viewer milioni 2 ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu safari yake ya muziki ilipoanzia na mpaka sasa hivi kweli ana haki ya kupata, na kama alivyosema yeye ni mtu ambaye anamsupport sana Tanasha Donna katika kazi zake na anampenda sana Tanasha Donna kutokana na muziki wake anavyouimba na anavyoutendea haki na jinsi anavyoipenda kazi yake, na ndio maana ana matarajio ama ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu ameonekana ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini pia mwanadada Zuchu pia ni mwanadada ambaye ameweza kusema ya rohoni kabisa kutokana na kile kitu alichojionea mwenyewe ya kwamba mwanadada Tanasha Donna ndani ya mwezi mmoja, kutokana na ile ngoma yao ambao walifanya kolabo na Masauti, wameweza kujipatia 2 million viewers plus, yani milioni 2 plus ndani ya mwezi mmoja, si kitu kidogo jamani. Viewer hao jamani wametokea wapi? From nowhere Bi Tanasha tu jamani anaweza kupata 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, si kazi ndogo, bali amesema ya kwamba mwanadada Tanasha sasa hivi amekuwa ni mwanadada ambaye ni mchapakazi zaidi, na ndio maana pia watu wanaweza kumpenda na ndio maana ameweza kupata viewer wengi sana ndani ya muda mchache. Hivyo basi tutarajie mengi mazuri sana, na amesema anampenda kweli kutoka moyoni na anapenda kazi zake, na si kwamba ni anadanganya, bali ni kutoka rohoni, na kwamba anamsupport sana Bi Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke Mama Diamond hakuweza kukaa kimya kutokana na maneno ambayo yalionekana ama yamesemekana ya kwamba mwanadada Tanasha kwa sasa hivi katika safari yake ya muziki amekuwa ni mwanadada ambaye anakonga mioyo ya watu wengi sana, na hasa katika kigongo chake hicho ambacho kiliweza kumpatia 2 million viewers plus ndani ya mwezi mmoja, ambacho ngoma hiyo aliweza kufanya collab na yule msanii wa muziki kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Masauti. Mama Dangote bwana ameweza kufurahishwa sana na tukio hilo, na ameweza kusema ya kwamba hashtushwi sana kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani. Hivyo basi mwanadada Tanasha ni mtu ambaye anabidii sana, na mama Dangote pia ameweza kusema kwamba tutarajie mazuri mengi sana yanayokuja kwa Tanasha, kwa sababu anamjua Tanasha ni mtu wa aina gani na ataweza kufanya vitu gani na vitu gani sana sana katika tasnia yake hii ya muziki. Tiwa Savage pia mwanadada kutoka pande zile za Nigeria ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi amekuwa akimsupport sana Bi Tanasha kama alivyosema, kutokana na kazi yake ya muziki na pia kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kutrend hapa kutokana na nyimbo yao ile walioifanya na yule msanii ambaye anajulikana kwa jina la Masauti, ambayo nyimbo hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Laya. Kazi hiyo imeweza kufanya vizuri sana na hatimaye ndani ya mwezi mmoja imeweza kujipatia 2 million viewers plus, na pia mwanadada Tiwa Savage ameweza kumpongeza sana ama kuwapongeza sana wasanii hao, na ameweza pia kusema kwamba Tanasha ni mwanadada ambaye kwa sasa hivi anajituma na anaipenda sana kazi yake, na ni msanii ambaye anakuja juu zaidi sana, na pia anamsupport sana kama mwanamuziki mwenzake, kwa sababu ana haki zote za kumsupport Bibi Tanasha ama Tanasha Donna, kwa sababu yeye ni msanii ambaye anakuja kivingine zaidi. Ni maneno yake Tiwa Savage kwa Tanasha Donna hayo jamani.